Mm.
Akaingia ndani, ngani mimi mtoto mama hapo kipindi mama kwa amezidiwa kabisa, kwa ni wa kumbeba.
Mm.
Akaja akaingia ndani akaniambia hii nyumba ilikuwa siku ya Jumaa, ananiambia nyumba Jumamosi, Jumapili tuko free tunafanya sasa hivi tutakuja turekebishe.
Mm.
Nikamwita na kaka mtoto wake Aviti.
Mm.
Akaja wakaangalia wakasema nyumba kwa sababu mvua inavyonyesha na maneno anavyoumwa hivi hamna hamwezi mkafikiria majukumu ya kujenga na kumhudumia mamako. Nikamwambia sawa kaka, lakini hii nyumba haina moyo wa kusubiri.
Mm.
Ila mama Mungu anaweza katupa heri, mama tukabaki, lakini muhimu ni hii nyumba. Akasema subiri mvua ikate. Akaja akaingia kwenye shamba la kaka hapo alomfukuza, wakakata miti wakasimika huko nyuma.
Mm.
Nikamwambia baba ndio tayari, akaniambia tayari tafuta mpaka mwezi wa 9. Nikamsema shangazi ndo ananisaidia kukaa, hamna mtu mwingine ananipa msaada hapa, nishangaza labda mkubwa anakuja kuangalia na kuondoka. Akaja usiku nyumba ikawa kama vile inashtuka. Nikamwambia mama shangazi, hebu amka. Nasikia kama vile nyumba inafanya inatitia.
Mm.
Shangazi akaamka akaniambia ni kweli nyumba inatitia. Nikamka, nikaenda nikamfuata baba mkubwa. Nikamwambia baba mkubwa, ile nyumba nini? Bado inatitia. Ananiambia hiyo haiwezi kutitia, hamna imani. Kwani tunavumilia tu nyumba nini bado ni ngumu. Nikamwambia sawa. Yeye akipita ni salamu tu, anasema uko salamu tu, anaondoka. Jui mama anakula nini? Hajui mwenyewe ninakula nini, na sina kazi tunaifanya hapa mwenyewe kama mama nihangaike na gloves ni kila kitu ni mimi, pampers ni mimi, mama mwenyewe ni wakumlisha na kumuogesha. Hamna msaada wote dada. Wanakuja kunipa msaada ni wa mashirika.
Mm.
Natangia mashirika raundi ilivyoisha, nikabaki tu hivi, kwa tunashinda na njaa, unaweza kupika tu chai tunashinda. Hamna jirani hata mmoja nitakuleta hata kibakuli cha unga hamna, na baba sina msaada wote. Nikaja nikamfuata baba mkubwa. Kwanza nikaenda kwa wazee wanaokata miti. Kwanza akaniambia mimi nikamwambia nataka nikate miti kwa ajili nini? Msaada wa mama. Akaniambia hamna, sasa hivi hairuhusiwi, fuata fuata ni sheria. Kweli nikatoka siku nikamwacha mama hapo kwenye mwembe, nikaenda kwa kila kiongozi. Wakaniambia sasa tuzuruwezi kukuruhusu kukata miti. Ukweli una vurugu. Nikamwambia sasa kama una vurugu kuliko mamangu anyanyasika vile baba hayupo na kaka mwenye uwezo alishafariki. Nikate tu na miti na mimi niweke ndani. Wakaniambia hamna. Tukaja nao mpaka hapo, akaingia ndani akakuta mama amelala hapo hajala kitu chochote. Kuna kaka mmoja alisida akanipa mimi 5,000, akaniambia kampikie mama. Wakampigia baba mkubwa, akamwambia si mimi nyumba nimeshaidhibiti bwana, nyumba haidondoki. Wakamwambia sisi tuko hapa hapa, ulivyoifanya nyumba Banta, sisi tumeshaiona hii nyumba. Ndio mama nyumba unasema nyumba imezidi, nyumba unasema umeishikilia tu. Je, mgonjwa anakula nini? Bwana mimi nimesema uzee ni miti. Kaka ananiambia basi tafuta wateja wa miti. Kweli dada nilikuwa nazunguka kwa kila wanaokata miti, wananikubali, wanakuja wanaangalia miti, kumbe baba mkubwa anawaita, anaambia ni mafuko kununua miti. Kwa mimi nabaki hewani tu, jana na mimi sasa hivi naishi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio jana asubuhi nenda kuomba majani ukoje nimpikie mama chai, tofali likadondoka. Baada ya tofali kudondoka, shangazi ndo amemtoa mama kule ndani akamleta. Akaambia mama, mbona umetoka na dawa sijakupa? Ananiambia nyumba inataka kundondokea tofali mwanangu. Sasa uko hospitali na mimi na hela tunazitoa wapi? Shangazi akawa ameingia shambani kutoa majani, mimi nikamnyanyua mama nikamtoa nje. Baba nikamwambia mama, nimekuja leo nasikia kizunguzungu, ninafanyaje? Tunakula nini? Mama ananiambia nenda kwa mdogo wangu, kuna karanga yangu namdai 5,000 kachukue. Kwa nini nikajikokota, nimeenda nimerudi, nikawa najisikia vibaya mapigo ya mama, najisikia vibaya. Mama ananiambia na mimi nina njaa. Tule nini? Nikamwambia mama, ngoja niende tu nikafanye nini, niwashe jiko nipike. Dada naingia tu mlangoni hapo nimechuchumaa najishika na mafiga. Ukuta ukadondoka. Nikatoka mimi nje mbio, ngaanza kumtafuta shangazi kwa simu, shangazi njoo, nyumba inadondoka na mimi sina nguvu ya kutoa vitu nje, lakini mama nimeshamtoa nje. Ndio shangazi akaja tukatoa vitu nje, baadaye nikampigia mimi baba mkubwa simu. Maana bado kwanza lazima nimpigie aliyoachiwa urithi. Nikamwambia baba mkubwa huko nyumbani kuna matatizo. Kwanza nikamuita huyu na huyu kaka hapa, akaja akatikisa vichwa sema hii nyumba tena nini haifai kulala. Hii nyumba imeshachoka. Nikamwambia kaka mimi nifanyeje? Wao ndo ameshafariki. Kaka kashafariki na mtu ahidi mtatujengea nyumba, sasa hivi ni miaka 5 imepita. Mama anatokea mazao na matatizo, watu bado hata mtusaidie, mnakaa mnasema mama anakufa. Nenda kuomba msaada kule juu, baba mkubwa kaenda kazuia, akasema msitoe msaada wote, wewe anakufa tu lazima zitaenda bure. Sasa mimi nitaishije hapa? Na bado kuna mtoto wa marehemu niko naye kule, hamna msaada wote mnaonipa. Na mtoto ni wa kiume, nataka rudi ni hapa nyumbani, atakaa wapi? Hata sasa ninavyosema naenda na mama kakae na mama kwa porini apate nguvu, atarudi atakaa wapi? Akaambia bwana, nishakwambia kaka kwenye nyumba ya kakako hapo hutaki kukaa basi. Nikamwambia baba mkubwa, hiyo nyumba hailalwagi na watu, nasikia tu anachanjwa. Wapangaji wanakimbia. Hiyo nyumba sitoshe umefungia mbwa. Kuna maji ya mavi yamejaa mpaka juu baba mkubwa. Kweli mimi nikalale kwenye mbwa aliko na maana na mimi ni mnyama na mama yangu. Baba ingekuwa hai na kaka ungetufanyia hivi. Asa shamba
Yaani ngoja kwanza, hiyo nyumba inaishi, hiyo nyumba inakaa mbwa.
hiyo hapo hailali na mtu yoyote dada. Kila mtu unajikuta huko nje unachanjwa. Sasa hivi anakuwa amefuga kwa mbwa.
Kwa hiyo kuna mbwa humu ndani
Sasa hivi kashawatoa ameweka hapo, sasa tulazimisha tukalale humo.
kwenye hiyo nyumba ya mbwa.
Watu wakaniambia nyumba hailalwi na mtu yote, sio ukajidanganya ukaendako. Ni ya mtoto wake. Unaona? Watu hawakai. Nikamwambia baba, kumbe mimi nyumba mimi silali, kama unataka kunipa msaada, mimi ni mtoto wako na huyu ni kama mke wako, nikimbilie wapi? Ananiambia basi lala hapo unakotaka, umpeleke kwa mama yako, babake huko. Mimi nikamwambia baba mkubwa, baba alimchukua mamangu kule, mngekuwa mama hamuhitaji baba, kwa hamuhitaji mama, isingetuzalisha. Na baba alivyokuwa hai na kaka mwenye nguvu, mlikuwa mtunyanyasa, lakini sasa hivi ameshaenda wenye uwezo, ndio mnatunyanyasa sasa. Mama mimi ni mzee, nimpeleke huko juu na kifia huko juu, atakayepata aibu ni nani? Akaniambia niwe na familia yako, mimi wala siwezi nikapata aibu. Kwa hiyo mkitaka laleni hapo nje, mkitaka acheni. Jana nyumba ilivyodonga jana, baba mkubwa ndio mama ni tukae hapa nje, hatuna pa kukaa. Basi mchukue maamuzi kulala hapo, kama mtaki kulala kuna hiyo nyumba mnaikataa kule, mnasema ina majini, laleni hapo nje. Tumekaa hapa mpaka asubuhi, kapita kaangalia huko. Jana usiku katuzimia umeme wake wa huko, kwa tunatumia tu taa moja ya hapo nje. Ndio maisha tunaishi dada, kaja tunatapatapa kama njiwa
Eti tafute mahali pa kulala mpaka siku unaamua kuondoka. Sasa
Kwa hiyo mmelala hapa nje.
hapa hapa hivi.
hapa hapa mwanangu,
Nashangaa ndio kwa amenipa msaada.
Hii picha hapa ni ya nani?
Ni ya babangu mzazi, ndio tulikuwa tumekaa naye hapa nje.
ndio babake ndiye amezikwa hapo, na pale ni mwanaye kaka
Hmm?
picha.
Hebu picha.
Na wewe nyamaza basi, Grace, utazidi kuumwa na kifua mwenyewe unaumwa.
Mama amekula sasa hivi.
Ananipa tu chai kavu hivyo na dawa.
No, kwanza ukatafute kitu mama ale.